Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduka ya man awdahta lana subula alhidayah wa azahta an absarina ghishawata alghawaya wa nusalli wa nusallim ala an-nabiy alladhi arsaltahu mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan wa qamaran munira wa ala al-ashabi alladhina hajaru al-awtana yabtaghuna min Allahi al-fadla war-ridha wa ala al-ansari alladhina badhalu li'izazi dini Allahi ma jama'u wa ma dakharu, amma ba'd. Ndugu watazamaji, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tupo hadhiri pamoja nanyi insha Allah. Ujumbe ambao nataka nikupeni ni uhai tuliokuwa nao. Wengi tunajisahau kwamba baada ya maisha haya kuna maisha ya baadaye, na baada ya kumalizika sisi pia majina yetu na CV zetu zitabaki katika ulimwengu. Kikubwa ni mimi na wewe tujitambue ni athari gani ambazo tutakazoziacha katika jamii zenye faida na jamii. Lakini pia kwa upande mwingine, mwanadamu analipwa kile ambacho alichokitanguliza. Siku moja Sayyiduna Ali aliulizwa, sif lana dunya ya Ali, tusifie dunia ewe Ali. Na tunamjua Ali ni nani? Amelelewa katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Ali akamwambia sif lana dunya, tusifie dunia. Akaambia awwaluhu anaun wa akhiruhu fanaun, halaluha hisabun wa haramuha iqabun. Dunia mwanzo wake ni kulia na mwisho wake ni kumalizika. Maana yake mwanzo wake ni tabu, ni shida. Ndio maana mwanadamu anapozaliwa akilia, unajiuliza kinachomliza nini? Kwa sababu ameingia katika mapambano ya ulimwengu. Sasa mapambano haya tutayamaliza, lakini pia mwisho wake alfanani kumalizika. Tutakwenda kujibu nini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mimi na wewe, haya majambo ambayo tunayofanya tumetanguliza kheri gani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa dunia hii tuwe sisi ni wanadamu ambao ni wenye simulizi nzuri baada ya kuondoka. Mmoja katika alamul adab, katika ulimwengu wa adabu alisema maneno, wa innamal mar'u hadithun fakun hadithan hasanan liman wa'a. Mwanadamu ni simulizi, ni historia, basi kuwa wewe kuwa ni simulizi nzuri kwa wale watakayekuja baadaye. Na ndipo yule mmoja aliposema fakun, anasema yamutu almar'u wal atharu tahya, mwanadamu huwa anakufa lakini athari zake zinabakia katika ulimwengu. Maana kinachokufa ni ile bodi, mwili unaondoka, roho inatoweka katika mwili, simulizi zako zinabaki, historia yako. Kwa kikubwa ni mimi na wewe tujitahidi, ni historia gani ambazo utakazoziacha kwa jamii itakayekuja baadaye, ili tuweze kukumbuka baadaye kwa mazuri pia. Sayyiduna Ali aliposema mwanzo wake ni tabu na mwisho wake ni kumalizika, cha halali chake utaulizwa na cha halali pia utaulizwa umekitumiaje na umekipataje.